Kumtuliza nini akili.
Akili.
Kumbe uongo, yani yale ni mawazo tu, kwa sababu atakapovuta atakuwa kasizi, itakuwa hafikirii tena yale mawazo alivyotukanwa nini, atayadharau yale.
Mengine.
Ndio ilivyo tabia za unga.
Mm.
Mimi nikasema huyu mimi naenda zangu gugu letu leo. Sasa vile alivyonitukana akaenda kaa zake nyuma, alimwambia sasa lete msaafu tuwape mimi na wewe.
Mm. Mm.
Akaona mbona ananiambia nilete msaafu huyu? Akaniangalia, huyu akaenda zake ndani.
Mm.
Mimi nikaenda zangu ndani. Nimeambiwa lile kochi lile, nilikatakata kujua labda kama kuna kete pengine inaweza ikawa imedondoka ndani, unaambiwa nilipasua pasua Mwalimu Seif kwa zile ile shock, yani kanitia wasiwasi.
Mm. Nimetumbukia
Chukua kiwembe chana chana, naangalia, pengine itakuwa zipo mle mbili au moja hivi, hata nipate moja tu ile nistuke tu kidogo.
una uhakika kama umeziba au hamna, upate kustua.
Na hapo na roast Mwalimu Seif, soma siara sema alikuwa nimekaza tu mimi mwenyewe ile kimoyo, yani sinaona niko nyumbani, jasho linanitoka.
Mm. Mm.
Kwanza hapo nishaoga karibia mara 5.
Mm.
Manake ile jasho linavyokumwagika, asubuhi nimejimwagia maji, baada ya nusu saa tena nimeingia chooni nimejimwagia. Yani nimeoga mara 5 mpaka hiyo mara 6 hiyo ndo naenda kuoga sasa.
Mm.
Nasema hii ngoja nende zangu gugu letu.
Da,
Mr. Jawali mimi naona ananizingua tu.
ukaenda Guguletu.
Nikatoka ile nikaenda zangu gugu letu.
Mm.
Kwenda gugu letu sikumtafuta yule ndugu yangu, nikaenda kwa pusha huko.
Mm.
Nikaenda nikainua unga, nikaja pale nyumbani sasa nikawa navuta unga nimetulia hapa.
Mm. Mm.
Sijui yule jamaa mwenye kimkono kibovu ule ngulego yule. Sijui aliambiwa na nani kama mimi niko pale nyumbani.
Mm.
Mara namsikia anaita, oya, usubari, usubari Rastaman, usubari Ras Kadjole.
Ngulego
Nishamjua huyu ngulego. Alafu mama yake alishanambia bwana huyu
sio kufuatana naye.
sipendi kuwa rafiki yako, mkatae huyu kwa sababu huyu ana matukio mabaya.
Mengi mabaya
Sasa kidogo nikaa nimesita kama kumuitiki.
kumwitikia.
Namsikia anagonga huko ndani kwa mlango wa mbele, ga ga ga. Wadogo zake wale wakamfungulia, huyo kaingia ndani. Mpaka geto kwangu, kuja geto kwangu mule. Kagonga mara ya kwanza mimi nimekauka, kagonga mara ya pili ndo nikaamka nikamfungulia. Ambia, tini rasta man, mbia mimi ndia kubiza kakulu, mko na panze man, ndia kubiza. Ambia ngulego, stress man, mda kwetu man. Stress. Kwa nimelala mimi. Niambia, ulalege, naambia. Moja mda kwetu.
Mm.
Rasta utini man, naambia moja. Nafuna kuchaya mda kwetu. Naambia afuna kuchaya ndoni man. Afuna kuchaya hii ikokeni man.
Mm.
Heroin. Naambia afuna kuchaya heroin. Nikamtolea kete moja. Kaambia atengeneza hiyo. Andiazi mimi na kuimeki lo, nikamtafutia na foili.
Mm.
Nikamkatia foili, nikamtengenezea pipe ile na sigara, nikamwekea kwenye foili pale. Nikamwambia haya vuta hiyo.
Mm.
Nikampigia lighter chap. Sasa anachukua ile pipe anavuta moshi ule.
Anavutia.
Akavuta akavuta, nimemvutisha mpaka kama nimemaliza pale.
Mm.
Nilipomaliza, rasta man.
Mm.
Hapa moja mda kwetu man, ni grand grand man. Ananiambia hapa nasikia vizuri kakaa kwenye kochi.
Vizuri.
Basi pale pale alipokaa akaegemea, mara namsikia akoroma. Akoroma. Nasema jamaa.
Ndio hivi pale mnapolala pale mnakuwa mnalala mnakuwa mnahisi vipi yani pale mnapolala? Ukiwa unavuta unga unajihisi uko wapi yani?
Unga. Watu wengi tu wanasema eti ukilala unajihisi wapi, lakini sio kweli yani.
Au usingizi unakuchukua tu? Eh.
Pale kwanza mtu anakuwa halali.
Eh.
Yani anachukuliwa ile feeling tu yani zinakwenda anazipoteza mpaka ndo ile anatinga hivi.
Ka. Eh.
Ukimshtua, ukisema neno yote unayosema mtu anayasikia ujue.
Eh.
Ule anapofanya hivi.
Eh.
Hajalala lakini kila unachokisema anakisikia.
Anakisikia.
Sema sasa ndo ule utamu wa unga ule ndo pale utamu wa unga ni kutinga Mwalimu Seif.
Eh. Yaani kwenda hivi kulala hivi.
Anatinga tu yule.
Kwa hiyo ndio utamu wenyewe.
Ndo utamu wenyewe ule yani. Yaani ule ndo utamu wa unga kutinga.
Sio kwamba anasinzia pale nini? Eh.
Asinzii pale.
Kwa hiyo mnachokiona
Yaani pale kazidiwa, yani na ile dawa imemwingia kwenye kichwa mpaka imemzidi.
ah.
Wewe unaona kama anasinzia lakini hasinzii.
Kwa hiyo maneno yote anasema kuongea uzito.
Yote, lakini kusema sasa ndo ni mzito, asemi na, lakini kila utakalolisema analisikia. Sasa ukitaka ujue kwamba analisikia kila kitu, wewe sema tu polisi hao, utamuona atakavyoinuka. Yaani ukisema polisi tu dakika yote sikia uko wapi? Ambaye nini tinga.
Kwa hiyo kumbe polisi ana
Haraka sana kashaamka.
eh?
Haraka sana Mwalimu Sefu. Basi yule jamaa akawa kalala bwana pale kwenye kiti. Na mimi nikachukua unga wangu nikatengeneza. Yule jamaa kalala kalala. Kalala mpaka akawa kapoteza na kile kikono chake.
Mm.
Sasa ile lala kapoteza hivi kapoteza mara naona huko bastola huko anayo.
Mm.
Unaona Mwalimu Sefu na hapa ndani ya kikono hapa sikimejikunja hivi.
Ah. Ah. Ah.
Na hapa pia napo kaeka bastola, alafu ile shati si ndo liko kwa juu na huku kachomeka mkono mmoja.
Basora. Ah. Ah.
Lakini ule mkono mwingine huku una pepe.
Mapepea.
Na maana hapa akifungua vifungo hapa anaitoa ibunduki ilokuwa huku.
Ala.
Kumcheki hivi naona hapa na bunduki na hapa na bunduki. Naona bwana.
Na nyuma ipo hiyo.
Sijui nyuma mgongoni. Mimi ninayo kule chooni na mimi nimeweka yangu. Nasema huyu vipi alivyokuja hapa na sinzia hapa. Je, polisi wakiingia hapa itakuwaje?
Mm.
Itakuwa kama ile picha iloenda ile.
Mm.
Pale pale nikamgusa, "Wewe Ngulego, utini urasa." Naambia moja mdako, naambia utini mdako wetu man. Wewe ushalona hapa man. Unazo zi spams na hapa indoni Ngulego. Naambia spams ninazo man. Ikona na hapa man. Andibeki man spam zama. Anambia mimi siweki bunduki zangu. Mimi kokote naenda na bunduki. Mimi nina maadui wengi sana igugu letu. Anambia maadui wengi sana. Anambia anambia mimi siweki. Nikamuuliza mfwe tulambile wewe. Anambia ndilambile mimi. Kaambia basi niweke mimi ndiamba ishopo hapo kuitenga hii eggs na lufu.
Mlofa.
Nikamuuliza umekula wewe?
Mm.
Anambia sijakula. Nikamwambia basi ngoja niende dukani nikachukue mayai na mkate tuje tutoe nini tu tule.
Tukange tule.
Nenda zangu dukani nikachukua mkate wangu na mayai ule, nikachukua na juisi 1.5 ile kubwa ile lita 1.5.
Mm.
Nikaja nayo ndani. Nikakaanga mayai yale, nikakaanga mayai nikayakatakata, nachukua naweka kwenye slice tunatafuna na ule mshikaji.
Mm.
Yaani ile yote sasa nataka nimtoe ule unga, yani atafune tafune ili ule unga umtoke, atafute sehemu kwa kwenda.
Mm. Kwa kwenda. Mm.
Jamaa katoa unga, tumekula mpaka kashiba pale.
Ah.
Namuuliza Songulego yamba ngapi man? Anambia subari. Hapo sasa Mwalimu
Maalim Seif.
Sefu hapo, yani ishafikia manake siku ile nilipotoka kule kwa yule nani nikawa ile stress, nikasema mimi sirudi kule Filipi.
Mm.
Yule kanitukana sana kule.
Mm.
Au kama leo mimi sirudi kule.
Mm.
Au kamwache mimi nilale huku kugugu letu.
Mm.
Basi yule pale kutoka pale namuuliza sasa uyamba wapi? Anambia mfwetu man. Ndiamba kuibalegisa ikruni man. Wamba kubalegisa ikruni. Ya. Nda kwetu mimi na 26 man.
Mm.
Anaambia bwana mimi ni 26, mimi naenda kutafuta hela sasa hivi Pruni. Nikamwambia haya, mimi niko na hapa man, sekaya mimi. Ndialala mimi ngo. Anambia mimi nalala hapa. Anambia moja urasta. Ya toka na mimi nikatoka na ingia kwa mama. Nikakaa sitting room na mama, mama anaangalia taarifa habari, bwana ongea naye. Rasta hii ya hamba mani andikuboni zo zindo nyinzi man. Ukamta last month utabuya this month man. Anaambia umetoka ule mwezi uliopita ndo umerudi mwezi huu.
Mm.
Nikamwambia mama, antiazi mama zindo za amba kanjani man. Hivi vitu vinaenda hata sielewi elewi mamangu yani. Anambia uko lani tula ngondo yako ngapa. Tula ngondo yako. Uzamba itorongwe wewe. Anaambia tuliza akili yako utakwenda jela. Tuliza akili yako utaenda je?
Jela.
Mimi si nimekuambia kwamba huyu mwanangu mtoto wa mume wangu usipende kuwa rafiki naye huyu.
Hatari.
Namwambia mama, huyu mimi sina urafiki naye, lakini yeye sasa ndo anakuja kwangu mimi, sasa mimi nitamfukuza?
Eh.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Alafu yeye ni mtu wa pale pale, umeona Maalim Seif bwana.
Mm.
Utaweza vipi kumfukuza mtu kwao?
Huwezi kumfukuza mtu kwao. Na ni nyumba ya kwao babaye.
Ya kwao. Umeona bwana?
Mm.
Mama akanielewa yule, naambia haya. Basi sasa yule mjomba vile alivyotoka sasa, kenda kamtafuta mshikaji wake mmoja aitwa Uboi yule.
Mm. Oh boy.
Boy jina lake.
Boy.
Kenda kamtafuta huko, sijui kapata vipi, wamekutana huko.
Mm.
Si ndo ametoka huko rafiki yangu ameenda sijui kwenda kukaba wapi huko.
Eh bwana.
Ile ile kuku letu, lakini kuna sehemu wale wameenda kukaba huko.
Ukaba na yeye jamaa.
Sasa ananiambia mimi natoka nitatafuta hela.
Mm.
Kumbe wameenda kuna sehemu kuna mpopo hao wa Nigeria hao. Wamekaa huko mtaa fulani huko wanauza unga na wao.
Mm. Napusha.
Mapusha.
Mm.
Kumbe yule sasa, kumbe kitambo tu alikuwa anapiga plani yani.
Mm.
Na nadhani mimi pia alishawahi kutaka kufikiria nichukue mimi, lakini akaona kwa vile hatuonani onani ikawa kaijisahau ile.
Mm. Mm.
Basi ndio ile siku sasa wanatoka, akaenda kumtafuta huyo boy, wakaenda huko.
Mm.
Usiku
Mm.
saa 7 nasikia napigiwa makelele nje. Urasta. We Ras Kadjole. Nasema mama hapa kama nasikia mimi itakuwaje?
Mm.
Basi nikatoka kimya kimya nikafungua mlango bwana kwenye michongoma. Wewe uko la wewe na Ngulego tini ambia mfwetu. Puma man hapa mpanze man puma. Puma hapa man. Sasa huku nitapitaje mama huku kashafunga mlango wake wa uani na mlango wa mbele. Yaani maana nikitaka kutoka lazima nipite ule mlango wa uani ndo nitoke nje. Basi nikasema, nikamwambia tulia, nikatoka huku nikaingia zangu ndani nikatafuta ubao.
Mm.
Kuna sehemu nikauweka ule ubao, nikakanyaga, nikaruka kule nje. Pyawa. Kwenye michongoma tiki nimetua nje. Namuuliza tini na Ngulego. Sasa kaja na yule rafiki yake boy yule. Kumbe yule rafiki yake mjomba.
Mm. Mm.
Alikuwa alikwenda kukaba, pigwa risasi za mkono kama 4, pigwa risasi 4, nyingine imepita hapa imekata hapa kama kisu.
Mm. Eh bwana. Phew.
Yaani kama ingekuwa ipige hapa ilikuwa naondo, yaani imepita hapa imekata kama kisu kwenye fuvu.
Anaondoka. Mm.
Ndo ananiambia mbona ile uboi man, naenda namwangalia yule mshikaji wake, madamu yanavuja Maalim Seif.
Mm.
Sasa nikamwambia utafanyaje hapa? Yule Ngulego kapagawa, lakini katika mambo yao wamefanikiwa, wamechukua unga na wamechukua kopo moja la Mandrax, vidonge vile vya Mandrax, kopo moja lile wamechukua na hela.
Na meza.
Sasa pale ananiambia Rasta, hauna hela uchomi yako yote, mwenye gari bwana, tumpigie simu aje hapa amchukue huyu, mwende naye wapi? Ambia tumpeleke hospitali, kuna hospitali fulani huko.
Mm.
Mimi nikamwambia kolani nani da Ngulego, mimi nandina mani uchomi mani anayo imoto mani nandinaye uchomi aende mwenye imoto mani unayo uchomi. So yule mshikaji pale alipo chini kwenye mekalia vijiwe vya barabara vile, miguu iko barabarani akakalia juu. Basi alikwenda Babu Sefu mpaka akawa kalegea sasa.
Mm.
Si alikuwa kakaa, tuongea naye kakaa, basi alikwenda mpaka akalegea akawa
Mm. Haelewi yani.
nikamwambia Ngulego zabona lo mtu. Ngoko ngoko. Cheki lo mtu tu hospital. Basi ilibidi yule Ngulego atoke pale akaenda mpaka mtaani kwao.
Mm.
Kwenda mtaani kwao kule kuna mshikaji wao mmoja anaga, akaenda akamwamsha huko ndani kwao.
Anaelewa. Mm.
Wakaja pale wakamchukua yule. Alipomchukua yule sasa namuuliza Ngulego yule, ambia mimi ndiye hapa hospitali. Basi vile alipoona mimi kanisumbua mchana nimemnunulia unga na ile kuja kuniamsha au sio bwana.
Mm. Mm.
Basi akanisabia buku.
Randi 1,000.
Rendi 1000 tata ndo manu rasta. Basi nikachukua ile rendi 1000 nikatia mfukoni. Sasa pale aliporuka kwenye michongoma Siwezi tena sasa kuruka kutoka nje kuingia ndani, kwa sababu ndani niliweka kitu ndo nikaruka kwenye michongo nikaja nje.
Ngoma
Sasa kurudi tena ndani kutoka nje kuja ndani siwezi.
huwezi.
Da, nikasema hapa itakuwaje? Basi walivyoondoka pale sasa pale kwenye ile barabara damu zile zilizomwagika, ikabidi nichukue mchanga ni mwage mwage pale, alafu ndo nje ya nyumba.
Umwagie mwagie.
Kumbe mamangu kasikia vile alivyokuja ale kuniita.
Anaona.
Si unajua mama watu wazima, anakuwa mgonjwa mgonjwa, anakuwa kulala kwake, analala kimabutu.
Anakuwa muda wote wa kusuasua. Mm.
Kumbe kasikia zile stori zote vile alivyokuja kuniita mimi mpaka nikatoka nje.
Eh.
Sasa afungua mlango ule wa nje ule.
Mm.
Afungua mlango wa nje paka paka paka. Nikasema mimi sikimbii, kama mamangu huyu itakuwa kanisikia, kwa nini mpaka anafungua mlango? Fungua mlango, anaangalia ananikuta mimi niko njoo rasta utini hapo papanzi. Naambia ah, lo ngulego ni bizainga hapa panzi. Utini ngulego upi? Nikamwambia ngulego ambile ma. Ambile. Utini busuku kangaga ma. Akubize mama. Akubize panzi usiku kangaga. Naambia usiku kama huu anakuja anakuita hapa. Ah, kaona mama huyo. Basi nikaenda pale pale kwa mama. Kwa mlangoni nikasimama, mwenyewe kashika bakora yake.
Mm.
Pale pale nikapita, akasogea huyo, nikaingia ndani, akafunga mlango wake, nikafungua wa uani, akafunga wa uani, mimi nikaenda zangu ndani.
Ukaenda kuna jamaa mmoja anaitwa Said Masud. Anaitwa Said Masud, mfuatiliaji wetu mkubwa sana kipindi chetu, ananiambia BAB Seif, Ras Kadjole muulize hiyo bastola yake aliyoificha kwa mama aliipataje? Ulipataje hiyo bastola? Jamaa anauliza. Ndio nilikuwa naisoma hapa. Ulipataje ile bastola?
Ile bastola bwana Babu Sefu, sisi tulikwenda na Bunju yule.
Mm. Mm.
Kuna sehemu moja, au sio bwana? Kunaitwa Table View.
Mm.
Unaelewa bwana?
Naam, naam.
Ile Table View tulikwenda kwenye nyumba kama hivi. Maana kule mitaa ya wazungu ile inakuwa ikifika saa 4 ile mitaa yote iko saa 4 asubuhi.
Mm.
Hakuna watu.
Hakuna watu.
Zinapita tu gari za security. Sasa nilikuwa na yule tulikuwa mtu tatu na yule Buju mtaalamu huyo wa kuharibu alarm za manyumbani.
Eh.
Akaharibu ile alarm za ile nyumba. Si tukavunja. Unajua hii michimbi hivi vifaa vya kufungulia mipira pancha vya gari.
Mm. Yeah.
Ile vyuma vya kutolea mpira vile.
Vile wanaita Tairiva.
Zile sasa ndo navunjia milango. Babu Sefu, huwezi kuamini hata drill ile pale ile nakuonyesha sasa hivi navunja kabisa naifungua.
Mm. Mm.
Vinondo vile pale na videboa vyote vile tap tap mule mule kwenye welding.
Mm. Mm.
Kichomeka tu kilalia hivi pa vyatoka.
Mm.
Ona bwana.
Mm.
Na ndo vitu vyetu hivi muhimu sana tunavyovunjia nyumba.
Kwa hiyo bastola ulipataje sasa bastola?
Ile bastola sasa tulipokwenda kule Table View kule tulipovunja katika hiyo nyumba, kuingia ndani ya ile nyumba.
Ah. Mm.
Katika kusachi hivi tukaenda tukakuta mkebe wa chuma.
Mm.
Mkebe lakini wa chuma wote, chuma kigumu, kijimkebe cha kubeba kile.
Wa chuma. Mm. Mm.
Zangu kufungua, angalia ndani, toa toa TV nini, kompyuta, tukatoka tena nje tukaingia ndani ya gari yetu tukaondoka. Sasa kile kimkebe mimi ndo nilokwenda kukikuta ndani.
Chukua.
Sasa kile kimkebe tukarudi nacho location. Sasa tukaa hichi kimkebe kina nini? Sisi tukawa tunawaza kile kimkebe cha kimewekwa labda vitu muhimu, dhahabu, hela, nini. Au sio Babu Sefu? Da. Hichi kimkebe hichi tutakifanyaje hichi? Basi kule tulipokuwa kule ndani tukaanza kumenyana nacho pale katika ile sehemu ya kufungulia loki ile.
Mm.
Menyana nacho, menyana nacho, tia tindo, gonga gonga mpaka kikavunjika ile loki. Kufungua hivi ndo nakuta bastola ile ilivyo.
Ndio.
Imewekwa ndani mpya. Ndo jinsi ulivyoipata ile bastola mpya
Okay, okay, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Mwaka 43. Yeye anauliza, naomba kujua kwa nini uhalifu unakuwa ni wa hali ya juu tena kwa yanayosafirisha pesa CIT kutekwa, utekaji wa magari South Africa.
South Africa.
Je, Kuvunja nyumba na ukabaji na mitaani, je, inakuwaje?
Kuvunja nyumba.
Yaani ile kuiba kwenye magari ya pesa yale ya.